Visalanga.
Kimbale. Msekwa mwanangu.
Be mama.
Nimekuona kwa muda mrefu tangu unaanza safari ya kuja bwawani. Nimekuja kuzungumzia ile jambo tulilozungumzia mawiki yaliyopita.
Jambo gani hilo mama yangu?
Mwanangu, unakumbuka nilikuomba uolewe na kijana wangu Mbugile?
Hivi mama, nikwambie mara ngapi upate kunielewa? Umenipata ya kwanza, hii ni awamu ya pili sasa. Sipo tayari kuolewa na kijana wako. Ninaye mtu nimpende kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Ndoto zangu ni kuolewa na mtoto wa mfalme.
Uolewe na mtoto wa mfalme? Hivi ina maana mtoto wa mfalme hajaona wasichana warembo katika hii kaya yetu ya Maji Moto mpaka aje akuoe wewe? Mwanangu, kubali kuolewa na kijana wangu, na endapo ukinikubalia ombi langu mwanangu, ndoa yako haitochukua muda mrefu. Na ukikubali kuolewa, tutafanya sherehe kubwa sana hapa kwenye hii kaya yetu ya Maji Moto. Nakuomba mwanangu unikubalie.
Mama, nakuheshimu. Naomba uniheshimu. Nakupa onyo. Endapo utanifuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Utaenda kuwasimulia na wengine.
Msekwa mwanangu. Msekwa.
Kimbale.
Hivi Mbugile, kitu gani kilichokusibu kumtuma mama yako aje kunisumbua mimi?
Mamangu mdogo?
Ndiyo, huyo huyo mama yako.
Hapana, sijai kumwagiza kwako hata siku moja.
Unabishana na mimi? Umemtuma mama yako, umemwagiza kwamba uje kuniambia mimi unataka kunioa. Na mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa na sihitaji, na pia sina hisia na wewe.
Mimi?
Wewe ndiyo.
Hapana, hapana kabisa, haijawahi kutokea.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia. Sasa nakwambia hivi, ukome ukome kama ulivyokoma. Mwambie nao mama yako sitaki kusumbuliwa tena. Yesu, umenielewa?
Msekwa. Msekwa. Uma mdogo huyu. Namfuata huko huko.
Vipi Langa?
Ah, vipi? Mbona uko hivi?
Mimi sijawa.
Wewe mpuzi nini? Ina maana wewe huwezi kupika.
Unajua shida sio kupika. Mboga umeziweka wapi?
Mboga ni kweli nilizificha.
Ulizificha?
Kwa sababu nakujua mdogo wangu wewe ni mroho.
Sasa kama mboga umezificha, na mimi kuna jambo ninalo nakuficha.
Hapo kwenye mambo hapo bwana, tusifichane bwana. Hebu niambie kuna nini?
Mboga zipo.
Mboga zipo tena nyingi tu.
Nisikilize. Wakati nipo katika mihangaiko yangu nilikutana na Mangala.
Mangala? Kakwambiaje?
Ameniambiaje? Kwamba ule ujumbe wako umefanikiwa. Hivyo basi utakapofika nyakati za jioni unatakiwa ushuke katika kibonde mawe.
Bwana Mbwigo bwana, una uhakika na unachokisema lakini?
Ninachokwambia niamini.
Usichokijua mdogo wangu, hii taarifa muhimu sana kwangu. Tena ni muhimu mno. Sasa cha kufanya, ngoja mimi nipike ili tufanye haraka tule ili mimi nishuke kibonde mawe.
Sawa. Kwa nyama zipo?
Nyama hizi ndio uangalie.
Wa Mdachi. Mdachi.
Nani hilo Maimbo lenyewe eh?
Maimbo hapa.
Nilijua tu. Nilijua utakuja muda si mrefu kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa nakusudia kusubiria kufika.
Kwa Visalanga.
Timba leo.
Mdachi rafiki yangu.
Naam.
Kuna kitu kidogo nataka niongee na wewe.
Sawa, tunaweza tukaongea.
Ningeomba tuingie ndani ili tu
Hapana, hapana. Ndani hapana. Tunaweza kuongea hapa hapa kwa sababu mimi mwenyewe hapa unavyoniona nilikuwa niko haraka haraka nataka nikawahi mitego yangu. Na unajua kabisa atakapokamatwa mnyama kule, ukimkuta akiwa ameshakufa, ladha inakuwa mbaya kwenye nyama yake, inakuwa mbaya kweli kweli. Wewe mwenyewe si unajua. Kwa ndio maana nataka niwahi.
Hebu tuende kwenye mada. Nina maongezi na wewe muhimu Mdachi. Naomba tuingie ndani kidogo.
Ndani hapana, ndani hapana, haiwezekani tuingie ndani tuongee na wakati hapa tunaweza tukaongea. Hebu niambie kuna kitu gani?
Mdachi, mimi najua wewe una mitego, mimi najua. Lakini hichi kitu ni muhimu sana. Naomba tuingie ndani kidogo, yani hata dakika moja hivi nikwambie.
Mimi sitaki bana tuingie humo ndani. Ndani hapana, ndani hapana, haiwezekani tuingie ndani tuongee na wakati hapa tunaweza tukaongea.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na shemeji yako Maua.
Maua amefanya nini tena?
Maua bwana amenikubalia lile ombi langu kuomba msamaha.
Oh! Nilijua tu Maua kwako wewe. Maua kwako wewe hata iweje.
Aloki.
Yaani sasa sikiliza. Wewe nenda huko ambako ulikuwa unaelekea kwenda, wewe nenda. Ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Ameniagiza niende kule wapi kule Kibonde Mawe. Kibonde Mawe kule. Ndo kamwagiza rafiki yake kwamba tukutane kule.
Basi wewe wahi. Wewe wahi sasa hivi na mimi nataka niwahi kwenda kwenye mitego. Tungeenda pamoja. Ila nawahi kwenda kwenye mitego yangu. Ukirudi sasa njoo niambie kinachoendelea. Mwai.
Usijali.
Mwai kaka. Maimbo.
Mdachi.
Najua wewe bwana huna baya.
Maua, haina haja ya kujificha. Hebu njoo tuongee.
Kuvisaranga.
Timbale.
Umenitia nini?
Maua, hivi unajua mimi jinsi gani nakupenda? Maua, naumia sana juu yako Maua. Ni kosa gani ambalo halisemeheki? Kosa gani kubwa ambalo nimelifanya mimi wewe ambalo huwezi mimi ukanisamehe? Naumia sana juu yako Maua. Nakupenda mno. Naomba nisamehe mpenzi wangu Maua. Nisamehe sana Maua. Nakuhitaji sana katika maisha yangu. Bila wewe siwezi kuishi Maua.
Hapana. Unadhani napitia maumivu mangapi? Kila siku wewe kuniumiza mimi tu, si ndio? Sitaki. Mimi nahisi haunipendi. Kwa sababu kila siku mimi wa kuniumiza. Kila siku mimi. Kwa nini?
Maua, nakuhitaji mno. Maua. Umeumia?
Maimbo.
Naam.
Hii ni ashiria kabisa kwamba unanipenda.
Nakuhitaji sana Maua.
Na kuanzia leo nishakusamehe.
Kweli?
Mizimu ya maji moto, nimekuja hapa kwa ombi moja tu, naomba mnisaidie. Nina miaka 3 sasa kwenye ndoa yangu, sijabahatika kupata mtoto. Kama kuna mtu mwingine badilisheni mume wangu, naomba sana mnisaidie. Mizimu ya maji moto, ninaamini mtanisaidia hili.
Nilihisi ni mmea, lakini ni mmea kweli, na sio mmea tu, limekuwa ni ua sasa, na hili ua limezaa maua mengi. Nakupenda sana mpenzi wangu Maua, na usije ukaniambia tena hili la kugombana kwamba bado lipo. Hii ni ishara ya kuwa kwamba ugomvi wetu mimi na wewe yani umeshaisha. Nakupenda sana Maua. Natamani tena kukuona kwenye macho yangu.
Maimbo, ndio unashtuka?
Ni upuzi gani huu ambao unafanya? Na kwa nini unafanya hivi?
Maimbo, nafanya yote haya kwa sababu nakupenda.
Hata mimi nakupenda, lakini nakupenda kama binadamu mwenzangu. Nakupenda kama shemeji yangu. Hebu fikiria Maua ajue kama mimi naishi na wewe. Atajisikiaje?
Maimbo, imekuwa kila saa ni Maua, Maua. Maua amekuwa nani? Alafu usichokijua, Maua hakupendi. Na sasa hivi ameshakuwa ni mzoga kwako.
Puzi mkubwa wewe. Unamhitaji mwanamke ninayempenda mzoga? Unajitambua kweli wewe? Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki mazoea na wewe. Sitaki mazoea na wewe kuanzia sasa hivi. Sijui unanielewa? Unaponiona kulia pita kushoto. Na ukiniona kushoto pita kulia. Tena wewe ukirudia hiyo kauli, ukirudia tena nitakuja nikufanye kitu kibaya sana. Umenielewa wewe?
Maimbo.